Kuna wakati nasikia ilikuwa matibabu kwa siku ilikuwa ni gharama kubwa sana.
Kwa sababu kuna sindano nilikuwa nachoma kwa siku milioni 5 asubuhi, milioni 5 jioni.
Sindano moja.
Sindano moja.
Unajua ukiitaja hiyo haraka haraka tunakwenda kwenye ishu ya gharama kwamba hai sasa tunawezaje, lakini kuna ishu ya sisi tusiojua kitu. Sindano hiyo sindano gani? Inakuwa ina nini? Ina mercury?
Na mchanganyiko wa nini?
Au no, seriously kwenye ishu za kiafya.
Mm.
Kwa sababu mimi najua duniani sehemu kubwa ambayo kuna hela nyingi sana ni kwenye eneo la afya.
Mm.
Sasa huwa wakati mwingine tunatamani tuwaulize hawa wataalamu ni chumvi tu wanatia ama ndio uhalisia?
Ile sindano bana ndo imeniamsha. Na nilikuwa nikiichoma mara 5 kwa wiki. Yaani asubuhi, mchana, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, kwa siku 5 mfululizo.
Lakini kila mara moja gharama yake?
Sindano moja milioni 5.
Milioni 5.
Manake mara 5 kwa wiki hiyo ni milioni 25 kwa wiki.
Yeah.
Milioni 100 kwa mwezi.
Kwa hiyo maanake ulienda nao mwezi mzima ama ilikuwa ni kwa wiki?
Wewe unachoma kwa siku moja.
Nichoma kwa wiki moja.
Ulichoma kwa wiki moja.
Kila siku mara moja.
Kila siku mara 2.
Mara mbili.
Kila siku mara mbili.
Asubuhi na jioni.
Kwa sababu siku 10 hiyo.
Ulichoma kwa siku zote, kwa siku 5. Ulichoma kwa siku 5.
Kwa siku 5.
Manake ni 10, ulichoma sindano 10. Kwa hiyo sindano 10 ni milioni 50.
Sasa hiyo ni kitu kimoja, bado kuna vitu vingine bado dialysis mzee.
Hiyo ni sindano tu. Mm.
Kwa pale Muhimbili ukiwa umeanzia pale Muhimbili inakuwa 180,000.
Mm.
Lakini kwa mgonjwa ambaye anatoka nje ni 350,000
Ambapo hiyo ni kusafisha mara moja.
mara moja, na unatakiwa ufanyiwe mara 3 kwa wiki mpaka mara 4 kwa wiki kutokana na tatizo lako la sumu inavyokuwa mwili.
Mm. Hali yako jinsi ilivyo.
Profesa, katika kuzungumza kwetu unajua tutakuwa tunarukaruka kama bisi, utusamehe hivyo hivyo, kwa sababu kuna time tunatamani turudi nyuma. Najua historia yako imeshasemwa sana sana sana, lakini mimi kidogo hapa kwenye eneo la afya, ulipata nafasi ya kuwa mbunge, kwa mwakilishi wa wananchi, na Mungu amekupitisha sehemu ambayo inawezekana kuna watu wanayapitia hayo, Watanzania wenye kipato kidogo sana, na inawezekana watu wengi wanapoteza maisha. Ukipata nafasi leo ya kurudi bungeni, hii sekta ya afya unaitazama kwa jicho gani?
Yaani ndo maana kwa kuanzia nimeanza na hii Profesa Jay Foundation, kwamba nimeona kuna watu wanapata tabu sana kwa sababu hiyo hela ni nyingi
Na hawawezi kufikiwa na rais watu wote hawa.
na watu wote hawezi kufikiwa na rais, na watu wanataabika, na kuna watu wengine, mi kwangu hali ilikuwa kawaida, lakini kuna watu wana hali mbaya, figo zote zimefeli. Mi hapo imagine nilikuwa nachomwa hivyo, lakini figo hazikufeli. Ni kwamba figo moja ilikuwa na mchanga na nyingine ilikuwa inafanya kazi kwa kusuasua, kwa sumu ikawa nyingi mwilini. Lakini pia mapafu yangu yalikuwa yamejaa maji na uchafu mwingi kiasi kwamba nikawa nashindwa hata kukohoa. Kwa hiyo hata ile ventilator nilokuwa napewa oxygen inaingia, lakini kuitoa nashindwa. Kwa hiyo ikawa ni mtihani.
Kwa ulichokiona, ungekuwa ni una mamlaka ya lile fungu kulielekeza kwenye la budget lile kulielekeza kwenye sekta ya afya, ungeweka asilimia ngapi? Ungefanyaje yani?
Bwana, yani afya ni kila kitu.
Maana yake kila kitu ungekiweka pembeni kwanza, kwa sababu darasani huwezi kuingia kama hauko vizuri kiafya.
Yani brother.
Bungeni huwezi kuingia kama hauko vizuri kiafya. Huwezi kushika maiki kuzungumza kama msanii, kama mtangazaji, si ndio? Maana yake afya ndio mtaji wa kwanza.
Afya ni mtaji wa kwanza, na kwa kweli watu wanaumwa. Watu wanaumwa. Na hii magonjwa ya figo watu hawasemi tu, lakini nimeshuhudia watu wanaumwa sana mzee. Ndio maana unaona hata na watu wanakufa mno.
Na watu wanakufa.
Ndio maana nikasema foundation yangu kwanza nianze na swala la figo kwa sababu nimepitia na experience. Kwa hiyo tuangalie jinsi ya kuwasaidia Watanzania wengine, kwa sababu gharama ni kubwa, lazima tuangalie jinsi ya kuweza kuwasaidia kupunguza huo uchungu wa hiyo nani gharama. Gharama ni kubwa na figo, unajua watu wanadhani labda kwa sababu tuna watu wazima, labda wengine wanasema watu wanakunywa mapombe makali, wengine nini.
Hivi. Mm.
Lakini kuna watoto wengine wachanga wanazaliwa na magonjwa ya figo. Yaani mtoto kazaliwa leo lakini figo zimefeli. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni kubwa ambalo halisemwi. Kwa Kwa ni wakati mzuri sasa hivi wa Tanzania kuamka, kuanza kufanya check up ya mara kwa mara, na mimi niko njiani sasa hivi kuanza, nikipata nguvu zaidi tuanze kufanya elimu, tupite maeneo mbalimbali kwa ajili ya edutainment, kufanya mziki tour na kuelimisha watu, watu wafanye check up, watu wafanye diagnosis, maana wengi wanakuja kushtuka wakati hali ishakuwa mbaya, Figo zishafeli, mzee mtu ndo anashtuka.
Mbaya.
Lakini mwanzo angeweza kufanyiwa diagnosis, angeweza kuanza kutibu taratibu, kunywa maji, kutumia matunda, kufanyaje mazoezi, ingepunguza kidogo matatizo haya. Matatizo ni makubwa sana sasa.
Lakini.